Karibu tena leo kwenye YouTube channel yangu ya Socialkingjosh, na leo nitaenda kuzungumzia jinsi gani ya kuweza kupata hashtag na namna gani ya kuzitafuta. Lakini kabla sija kuonyesha namna ya kutengeneza hashtag au kupata hashtag, lazima tuelewe hashtag maana yake nini. Hashtag ni namna ambayo unatafuta maneno ambayo ukishaambatanisha na ile caption yako au maandishi yako yanasaidia post yako kwenda mbali zaidi hata kama hujaboost tangazo. Kwa hii inasaidia kwamba post yako ifike mbali hata kama haujaboost tangazo lako na watu wakaanza kuona post zako zaidi ya vile ambavyo ukiwa umepost bila kutumia hashtag, bila kutumia caption nzuri. So hashtag inaonekana vipi au inakuwaje? Hapa labda nitakuta nataka kuposti post, labda mfano picha na post na vitu kama hivyo. Kwa tuseme nataka ni posti viatu hivi hapa. Naenda next, next. Kwenye caption hapa, sababu mimi ya kwangu nilikuwa nishai kwa caption sehemu nyingine, kwa hiyo hashtag tunazikuta. Labda taandika viatu bei rahisi vinapatikana Kariakoo. Vinapatikana Kariakoo. Sasa hashtag ndio hizi hapa ambazo unakuta alama ya reli neno, alama ya reli neno, alama ya reli neno. Kwa unachotakiwa ni, kwa mfano unatakiwa kufanya kama ifuatavyo ili kuziweka hizo hashtag. Labda tuseme nitaandika viatu, ndio inatokea hii hapa ambayo public post zake ni 100,000 na kitu. Ndio nitaandika tena viatu, itakuja viatu vya kiume ambazo public post zake ni 51. Kuna nyingine viatura 91, viatu na sisi post yake ni 40. Kwa unachotakiwa ni kutafuta hashtag ambayo imepostiwa mara nyingi zaidi ili iweze kukusaidia kufanya post yako na yenyewe iende viral. Kwa hapa labda kama ni viatu vya kiume inakuwa hivyo. Kwa baada hapo unafanyaje? Una share ile post yako. Kwa post yako inakuwa imefanyaje? Imeenda hivyo. Kwa hiyo ndio jinsi ya kutumia nini? Hashtag. Na sisi tutakuja kuangalia baadaye ni imetusaidiaje hii post kwenda mbali hata kama hatujaiboost. Ila njia nyingine ya kutafuta hashtag, unaenda kwenye sehemu ya search pale, utaandika labda neno hashtag, ama kwenye namna ya kuexplore pia hapa sehemu ya kuexplore utaandika hashtag. Umeona hapa kuna neno for you, account, audio, rules, alafu kuna tags. Utabonyeza neno tags. Hapa ndio sehemu ambayo unaweza kutafutia nini? Hashtag. Sasa tuseme labda unataka kutafuta hashtag ya nguo, ndio unaandika neno nguo, unakuja kwenye nini? Kwenye tags hapa. Ukibonyeza utakuta ya kwanza ni nguo ambayo imepostiwa public post mara 142,000. Kuna nyingine nguo za kiume mara 83,500. Nguo za watoto za kiume mara 10,000. Kwa hiyo unachoangalia hapa, utakuwa unaangalia hashtag ambazo zimepostiwa mara nyingi zaidi, unaziandika pembeni. Kwa hiyo unachukua 10 au 15 unaziandika pembeni, alafu baadaye unakuja kuwa kwenye post yako. Kwa hivyo ndio jinsi ya kufanyaje, ya kutafuta hashtag yoyote. Utaandika kitu chochote ambacho unaamini unafanyia biashara, sababu post yako lazima iendane na hashtag ambayo unatumia ili iwe relevant. Kwa kama una post kuhusu michezo, hiyo ni michezo. Kama ni nguo, hiyo ni nguo. Na baada hapo utakuwa umeweza kufanyaje? Umeweza kutengeneza hashtag na kuambatanisha na maneno kwenye post yako, ambapo post yako itaweza kufika mbali kwa watu wengi zaidi hata kama hujafanyaje, haujaboost post yako. Kwa hiyo ndio jinsi ya kutafuta, na ni njia rahisi, lakini pia unaweza ukatumia Kwa kutafuta pale pale kwenye ile caption. Kwa hiyo ni wewe tu jinsi ambavyo unaweza ukajua au kutambua ipi ambayo imeenda viral zaidi na inabidi utumie. Tukutane kwenye darasa lijalo. Asante. Usisahau kusubscribe, kushare au kucomment chochote, swali mimi nitakujibu, ama nitengenezee video kitu gani kingine ili uweze kuendelea kujifunza. Asante.